Maombi yanaingia kweli kweli. Basi kama tayari umeshaandika, rudisha karatasi hiyo, rudi kwenye nafasi yako, taidi kadri uwezavyo. Mchango kutuma kwa namba hiyo uliyopewa ya simu kwa ajili ya wakati huu. Sasa nataka tumuombe Mungu kidogo, halafu tuahirishe maombi yetu. Na maombi yetu yakiisha tukaahirisha, kwa kuwa tumefunga, usitende dhambi ya bulebule. Takuruhusu baada ya maombi haya unaruhusiwa kufungulia, si ndio hivyo? Kwa hiyo tutamwomba Mungu kwa muda mfupi, kwa kuwa maombi haya yanakuwa ni maombi kweli kweli. Niombe tu wageni wangu muwe huru, kama mnaweza kusubiria kwa maombi sawa, kama mnaweza kuondoka sawa, lakini tutapiga maombi kwa muda wa dakika chache angalau. Sasa hivi ni saa 9:28, walau mpaka saa 10 hapo kama nusu saa tunamaliza maombi yetu, halafu tutaahirisha ibada rasmi, tutaondoka. Ila tu nimwombe tu mkuu wa wilaya, wewe baki baki ndugu yangu. Baki baki. Watu hawa ni maombi tu. Yaani maombi tu. Kwa sababu unajua tukiweka pembeni mambo mengine ya kisiasa na mambo mengine ya kiserikali, si sote ni Wakristo au Waislamu, tunamwamini Mungu kwanza. Na naamini watu kama wangekata tamaa bila kumwamini Mungu, watu wangekuwa wanafanya mambo mabaya sana. Sasa kumtumainia Mungu imewapa uvumilivu wa muda mrefu sana, akiamini Mungu iko siku atafanya. Kwa wakati huu nataka tupige maombi mafupi ya nguvu kabisa, kisha tuahirishe ibada yetu. Kwa hivyo naomba tusimame sote kwa pamoja, tuimbe wimbo mmoja wa kuabudu. Nitamkaribisha Askofu Eldadi atuongoze kwenye maombi hayo, alafu tumuombe Bwana. Wimbo wa kuabudu mfupi tu. Mwishoni nitamkaribisha Askofu Baraka atatuahirishia kwa maombi na matangazo mengine. Ibada haijaisha, kwa hiyo sijasema huende nyumbani. Nimesema tunaomba, tunaondoka kwa pamoja. Kwa hiyo ibada haijaisha. Naomba utulivu, mtu asiondoke, labda wale tu wenye dharura sana, lakini tuheshimu kusubiri mpaka mwisho tupate baraka za mwisho za muhimu sana. Kwa hiyo taomba tu kwa muda mfupi. Karibuni wana Wasafu kwa kuabudu kwa ufupi.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa,
Niwezeshe Mwokozi na kujia
Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe
Ta yatakapasikitiririri iratakapashikiti sakapa yende keposakatetekepe ikaparabasitititi. Kusudi lako lisimame Bwana, juu ya taifa lisimame. Kusudi lako lisimame juu ya taifa lisimame. Endelea kuomba kusudi la Bwana lisimame juu ya nchi lisimame. Kusudi la Bwana lisimame. Shauri la Bwana lisimame. Reteke pashakatetete iratakapashekete. Lile kusudi la Bwana lisimame. Yatakapasekeshetete iratakapasekeshete yatatatasakashekepe. Kusudi la Bwana lisimame juu ya taifa lisimame. Ishatakapa ratetetekeshakapa yatakapasheketete ratakapashekete iyatakapa. Lile shauri lako Bwana, lile kusudi lako Bwana juu ya Daudi wa taifa. Shatatata iratakapashete yatatakapashekete iratakapashete yatakapa shata. Lile shauri la Bwana lisimame juu ya taifa, lisimame juu ya nchi. Ratakapapapa yatakapashete yandakaparaba shatadadada yatakapa. Shauri la Bwana lisimame, kusudi la Bwana lisimame. Rabashaya shapa yandakaparabaraba yekekekeketata yetekepeshapa irakapa yetetetetete yandakapa yeketetetete. Lisimame shauri la Bwana, lisimame shauri la Bwana. Yata yandakaparabaraba yekekekeketa. Omba lisimame lile shauri la Bwana. Yatakapa, omba lisimame shauri la Bwana. Yatakapa yeshata erekepe yatakapa irandakapa. Kuna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana yandakaparabasiti ratatatakapa. Shauri la Bwana lazima lisimame. Yatakapa Etekapa, yatatakapa, yandakapa, retekeshapa, yetetetekepa, yandakaparaba, yekekekekeke, yandakapa. Kuna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana lazima lisimame. Yandakapa, napiga kila hila ya giza ndani ya mwenamo, ndani ya waovu. Yeshata, kila hila ya giza ndani ya waovu na itengua, ipishe shauri la Bwana. Ile hila yao ipishe shauri la Bwana lisimame juu ya nchi, juu ya taifa. Yakapa yekekekeke yatetetete. Omba lisimame kwa dakika mbili, chochea kwa dakika mbili, hebu koleza kwa dakika mbili. Yakapa lisimame shauri la Bwana. Yapa yapa, na mfyeka anayeshindana na shauri la Bwana juu ya taifa. Yeke yeke keke yatakapa, shambulia, endelea. Yekekekekeke yandakashapa. Adui wa shauri, adui wa shauri la Bwana, fyeka huyo, fyeka huyo, fyeka huyo na kafara zao iketesapa. Adui wa shauri la Bwana na kafara yake yakatesapa yekekekesheta wateketea yandakapa na washusha chini yandakapa. Ile mitego walioitega iwanase, iwanase, iwanase riboshatata yekekesheta yandakapa rindabasheta. Maana sisi ni lungu la Bwana na sababu za vita. Yandakapa, natengua mashauri yao, natengua mashauri yao, natengua mashauri yao. Piga yote yale mashauri yao, tengua yote yale mashauri yao. Yeah. Yakakakaka yetetetete yandakashapa. Yale mashauri ya kichawi, yale mashauri ya hila, yale mashauri ya fitina, yale mashauri ya hila reba wanaotengeneza ili kushindana na shauri la Bwana, ili kushindana na masira ya Bwana juu ya taifa, juu ya nchi. Rikatapa yateketea yale mashauri yao, piga yote, piga yote, piga yote, piga yote, shambulia yekekekekeke yetekeshakapa yatetekeshapa yandakapa, nalivunja shauri lao na yapiga mashauri yao ya hila zao yatata yekepe, piga hayo, piga hayo, pasua hayo mashauri yao, piga hayo mashauri yao, piga hayo. Maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii linda kashete. Asante Bwana, tunakupigia makofi ya ushindi, tunapiga makofi ya ushindi, tunapiga makofi ya ushindi kwa jina la Yesu. Ongeza makofi kwa damu ya Yesu, ongeza makofi, makofi, makofi. Yes, amen.
Ongeza makofi ya shangwe. Haleluya. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia,
Kimbilia ni wewe utoshaye,
wakini Yesu unipendaye,
Yesu
kwako nakimbilia. Haleluya.
kwako nakimbilia,
Ni wewe utoshaye,
ni wewe utoshaye, mwovu akinijia,
ya
yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo.
ngome nyingine sina, nategemea kwako,
Ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako,
nategemea kwako, ni
ninakuamania mwenye kuniwezesha, shari wanikingia, vitani wanitosha.
tosha. Mshangilie Bwana kwa makofi. Naomba ukae, naomba ukae. Ukiwa unakaa, ongeza tena makofi ya shangwe. Haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi. Amen. Basi tumefikia mwisho wa ibada yetu ya leo na pia mwisho wa maombi yetu kwa siku ya leo. Kwa baada ya hapo utakuwa huru kwenda kunywa, kwenda kula, na kesho tena tunaendelea. Haleluya. Mwambie huyo aliye karibu nawe, mwambie ndugu yangu, baada ya hapa tusiachane. Mwambie Mungu amechagua leo ukae karibu na mimi kwa sababu ana kusudi lake, ndio maana imekuwa hivyo. Kwa hiyo ukinitoroka utakuwa umelitoroka kusudi la Bwana. Mwambie mimi najishangaa mtu akinitendea mema huwa nashangaa, sio inakuwaje, lakini mema huwa yanamfuata. Mwambie nijaribu uone.
Haleluya, haleluya. Kwa tutaishia hapo kwa leo, lakini maombi yetu ni ya maombi ya siku 21. Na Mungu huwaongoza watu wake akitumia watu wake. Uliwaongoza watu wako kwa mkono wa Musa na Haruni. Maelekezo ya Israeli wafanye nini ili iwe nini, Mungu alikuwa haongei nao moja kwa moja, ingawa angetaka angefanya hivyo. Ila Mungu amechagua kuwaongoza watu wake wengi kutumia watu wake wachache. Na ukiyafuata ndio. Na mafanikio ya mtu wa Mungu hayako kwenye wingi wa vitu ambavyo anajipangia mwenyewe. Mafanikio ya mtu wa Mungu yako ndani ya kuyafuata maelekezo ambayo Mungu anakupatia akiwa anamtumia mtu. Kwa yako maelekezo ya kufunga siku 21 na yale mambo ambayo Mungu anataka ayafanye ili uwe imara na uwe sifa duniani, yanahitaji akumbushe kwa siku 21. Nisikie amen. Na ndio. Na hata kwenye mambo ya kibinadamu, ukiambiwa jambo hili lifanye kwa siku 21 ndio litaleta matokeo. Ukifanya siku 20 hakuna matokeo. Ndio maana tunafahamu ukipewa dawa ukaambiwa hizi meza kwa siku 3, ukiishia siku ya pili unaweza kuhisi umepona, kumbe wale wadudu hawajafa, wamezimia tu. Na ukiwafanya wazimia, wakiibuka wanakuja na hasira kali. Unaambiwa meza 3 leo, 3 kesho, 3 kesho kutwa, ndio aina ya huu ugonjwa unapona. Kwa hiyo Mungu tangu zamani alipokuwa anawapatia watu maelekezo, kuna wakati aliwaambia mambo yale yale ila wayafanye tena na tena kwa muda fulani. Ndio maana unafahamu vizuri ukuta wa Yeriko ilibidi uzungukwe kwa siku ngapi ndugu zangu? Siku ngapi ndugu zangu? Tuwaze na mimi na wewe. Je, wangeishia 6? Ungeanguka? Umejuaje? Kwa sababu siku ya 6 ukuanguka. Na usitembee na dalili, liamini neno la Mungu hata kama hauoni dalili. Kwa maombi yetu ni ya siku 21, funga siku 21 na njoo tuombe pamoja. Maombi ya wenye haki kama sisi yanafanya kazi sana tukiwa wengi. Mmoja anafukuza 1000, wakiwa wawili sio 2000 wanaokimbia, wanakimbia 10,000. Haleluya. Kwa hiyo maombi yetu kwa leo tunaishia hapa, lakini kesho tena Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi saa 10 kamili jioni tunaanza, saa 1 tunamaliza ili tuondoke mapema. Amen. Na Jumapili tena sema hapa hapa tena saa 2:30 asubuhi. Amen. Haleluya. Jambo lingine la mwisho, baada ya ibada naomba wachungaji wote tubaki kidogo, kuna maelekezo ya kupeana ma SNP, ma RP, ma AP na ma MP, wote tubaki. Haleluya. Basi sasa usimame nimlete Askofu Gershom, Dr. Gershom, ili akutamkie neno la baraka, akubariki wewe, abariki chakula chako, abariki afya yako na iwe heri kwako. Karibu Askofu Dr. Gershom.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru leo ikiwa siku yetu ya 7 ya kutafuta uso wako. Asante kwa maana umetuwezesha kwa hizo siku zote 7. Asante kwa ajili ya mtu huyu aliyefunga akakaza kutafuta uso wako. Umemuimarisha, umemtia nguvu.
Umemwezesha na bado ana siku 14 mbele zake. Roho wako Mtakatifu akazidi kumtia nguvu tena kwa ajili ya wiki ijayo. Chakula chake ninakibariki na maji yake ninabariki, na ninaamuru nguvu zake zimrejee tena ili aweze kusimama kwa siku zote zijazo. Yule malaika alienda kumtia Yesu nguvu akiwa katika bustani ya Getsemani akiomba. Namuomba Mungu leo atumwe kwako akutie nguvu kwa ajili ya kumaliza mwendo wa siku 14 zilizo mbele zako. Ukitoka hapa kwenda kula chakula chako kiwe kimebarikiwa.